William Simba.
Jeni Kishai.
Wanakuita shabiki msema kweli. Mimi nakupa, unaondoka nayo au unaitupa hapa?
Naondoka nayo, unaondoka nayo. Hiyo naondoka nayo.
Shabiki msema kweli.
Yes, wanasema ndoto sio ile ambayo unaiota ukistuka kwenye ndoto alafu unaendelea kulala. Ndoto ni ile ambayo ukistuka unakosa usingizi. Ndio kitu ambacho leo wataenda kukiota Yanga. Yanga wakilala wanamuota Simba.
Kwa nini umuote Simba?
Na ukiangalia Dajeni namna ambavyo tumesuluhu, Yanga wao ndio wamesuluhu na sisi, sio sisi tumesuluhu na Yanga.
Wakati mmesuluhu. Kimaanisha nini?
Namna ambavyo tumecheza na pia wachezaji wetu ambao wamekosa magoli, moja kwa moja unaona Yanga wao ndio wamesababisha iwe suluhu. Dada Jeni, amnaga mpira wa miguu kipa anaenda kuwa man of the match. Yaani hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ujiulize. Kwa nini kipa kawa man of the match wakati kuna wachezaji ambao wamepambana kwa dakika 90?
Na yeye si mchezaji lakini.
Moja kwa moja unaonyesha kwamba Yanga walizidiwa. Ndio hicho. Mpaka anakuwa kipa man of the match, Yanga walizidiwa kwamba Diarra ndo ameenda kuwaokoa kwa siku ya leo. Na pia kitu ambacho kwa Simba Sport Club tumekosa ukatili kwenye eneo la mwisho Dajeni. Zile nafasi ambazo tumezitengeneza sisi, nafasi saba, kama wangezipata Yanga basi nafasi saba zile tatu zingekuwa goli. Kwa kocha anatakiwa arudi kwenye uwanja wa mazoezi azifanyie kazi yale maeneo ya mbele ya mwisho ya ushambuliaji. Ukiangalia backline, kipa mpaka eneo la kiungo wanacheza vizuri. Leo Dajeni tunahuzunika sana kuto kuondoka na alama tatu. Leo tulikuwa tunaondoka na alama tatu nzuri kabisa. Ndio kitu ambacho unasema kwamba kwenye mpira umheshimu mpinzani, alafu game plan za kila mechi zinabadilika. Watu wengi sana, hata mwenyewe Dajeni, sio hao watu tu, hata mwenyewe kuamini kilichotokea hapa
Kwamba
Simba anaweza akasuluhu au akakosa matokeo.
Mimi mbona nawaheshimu sana Simba, nawaheshimu sana Yanga. Kila timu naiheshimu sana.
Mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba wataenda kuifunga kama wanavyoifunga. Alafu pia na zile mechi za mwisho ambazo tumecheza Yanga ameshinda goli 5, wakaamini kwamba atatuma salamu. Lakini kila mechi ina game plan yake tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja unaona leo kocha wetu aliingia vizuri kwa kuheshimu Yanga, lakini Simba ameonyesha ubora wake kwa sababu imekuwa ni timu ya kwanza kiwanjani kwa dakika 45 za kwanza mpaka dakika 45 za pili. Tumekosa tu kufunga. Wamecheza vizuri sana wachezaji, wameenda kupambana. Kitu ambacho tumekosa Dajeni ni kwenda kuscore, lakini Simba wamecheza vizuri sana.
Bwana wewe Gay ana hatari.
Katika madirisha Dada Jeni ambayo tumefanikiwa ili dirisha dogo, yule ambaye alikuwa anafanya scouting ya wachezaji kwa Simba Sport Club, yule ana kadi ya wanachama wa Simba Sport Club, alikuwa na maana kwamba twende tukaijenge Simba bora. Yule hakula hela, alileta wachezaji. Dada Jeni, katika wachezaji wote watano ambao wamewaleta ndio wamecheza kwenye kikosi cha kwanza.
Na umewaonaje wote?
Moja Libasigwe, Anicet Oura akabiki. Mimi mpaka mwenyewe shabiki namuogopa. Anicet Oura mpaka mwenyewe namuogopa. Angalia namna Loemba, angalia kipa, angalia beki yule. Unaona moja kwa moja ni wachezaji ambao wamesajiliwa vizuri, na yule ambaye ametusajilia alikuwa na lengo la kuijenga Simba, hakuangalia sana maslahi, hakuliangalia tumbo. Tunakoenda Darajeni, hii si Guantanamo Bay. Sisi tulikuwa kama manyampala leo, tulikuwa tunachagua wafungwa wafanye kazi gani. Kwa hiyo tumefungua geti, wafungwa wametoka. Mechi hiyo sisi tunaomba Simba waje hapa hapa.
Eh?
Hiyo mechi ya pili.
Simba wacheza papa?
Tunaomba hiyo mechi nyingine wacheze hapa hapa. Hao Yanga wanatuogopa hata sasa hivi kama wanabisha. Turudie mechi.
Yanga leo hii wamekuwa wanaogopeni ninyi.
Dajeni wanatuogopa. Yaani kama hawana uoga, timu si zipo. Turudie mechi leo.
Nipe sababu za Yanga kuwaogopa Simba Sports Club.
Simba imebadilika sana. Simba imebadilika sana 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 Dajeni. Angalia namna ambavyo inacheza. Kwanza utulivu umekuwa ni mkubwa, eneo la mwisho wa kiwanja ndio Simba pengine imekosa ukatili. Lakini leo umeona wamecheza wachezaji wengi sana. Sasa hivi Yanga inaonyesha moja kwa moja muhimili wao ni Pacome. Wanasema leo pengine Pacome angekuwepo. Lakini sisi Simba tumeenda tumecheza pia nafasi ya mwisho Elie Mpanzu. Kuna yaani watu wamelalamika sana nafasi ya mwisho. Yaani shida kwenye Simba ni eneo tu la mwisho la ushambuliaji. Dajeni Simba na huko tunakoenda tunaona kabisa ajayo yanafurahisha. Ni tofauti na Simba ambayo ilikuwa. Ni tofauti ambayo Simba kabisa ambayo imecheza Dodoma kule kukosa matokeo. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwa hicho walichokifanya leo, lakini inatakiwa kiwe kina muendelezo. Sasa twende tukapambana na timu zingine tukusanye alama kwenye makaratasi, tunaweza tukafaa kuchukua ubingwa.
Pata nafasi ya kuangalia marudio lile goli la Selemani Mwalimu ambayo imeambiwa ni offside.
Ndio maana nimegundua of course Mwinchui japokuwa walianza kumtengenezea pressure walipomtaja tu kwamba anafaa kuchezesha dabi, lakini moja kwa moja lile kosa lilikuwa ni la line 2 ndio ambaye ameshindwa kungamua ile. Ile Dajeni ilikuwa ni goli zuri. Tunaweza tukasema Simba tumeonewa, lakini mimi nakuwa ni mtu wa mwisho kulaumu marefali. Tazama Mwinchui ambavyo walitengenezewa pressure kabla ya mechi, lakini angalia amechezesha vizuri. Makosa ya kibinadamu yapo Dajeni, hata wewe una makosa yako, mimi pia na mapungufu yangu, lakini amechezesha vizuri. Lakini lile kosa ni la kibendera, wametunyima goli. Lile ni goli zuri na goli shahiri. Kwa hiyo leo Yanga wanasema wamenufaika kwa hilo tatizo, lakini mimi siwezi nikawa mtu wa kulalamika sana. Matatizo ya marefali Dajeni duniani kote, ndio maana wenzetu wametumia VAR kwa ajili ya kuwarahisishia waamuzi, lakini kwa hichi ambacho kimetokea Yanga, I say, nahuzunika sana kwa Simba Sport kwenda kuchukua alama tatu leo.
Wanasema leo kwenu ni sherehe kusuluhu na Yanga.
Hapana, Yanga kwao ndo sherehe. Kwa namna Dajeni ambapo yani leo tulikuwa kama tulikuwa tunaenda kushinda Dajeni, basi kwenda kushinda magoli mengi. Yaani ndio kitu ambacho kimeniuma, alafu hatujapata hata hilo goli moja. Ndio maana nimekuambia kwamba kama nafasi ambazo Simba ametengeneza angezipata Yanga kwenye zile saba, tatu goli. Wanakosa umakini tu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Nafasi ambazo wanazipata wanaingia kwenye box. Simba imecheza vizuri sana. Kocha ameibadilisha sana Simba. Nadhani huko tunakwenda Dajeni Simba itakuwa ni tishio sana. Ngoja wale wachezaji wapate chemistry nzuri, muunganiko upatikane pale. Hii yajayo yanafurahisha.
Ukiacha nyota mchezo ambaye amechaguliwa hapa Djigui Diarra, goalkeeper kutoka Yanga Sports Club. Kwa mfano ungekuwa wewe ndo unachagua nyota mchezo, ungemchagua nani leo?
Kwa upande wa Simba, Chama yule ndio playmaker. Kuna wakati alikuwa na delay delay sana mpira. Wanatamani kama Chama atoke, lakini mbinu zote zinatokea kwa Chama. Chama ndo anaamua namna gani Simba icheze. Mimi kwa upande wangu namuona Chama ndo angefaa kuwa man of the match.
Kwa nini?
Yeye ndo amekuwa playmaker wa mchezo, anaamua Simba namna gani icheze, hasa ikiwa na mpira. Lakini kile kitu alichokuwa nacho Chama sio kama cha misimu ile kule. Chama huyo hapa amekuja kwa Simba Sport Club, anacheza na kufundisha. Ile quality ambayo alikuwa nayo Chama misimu minne sio hii, lakini Simba wamemleta pale kwamba ule uhalisia wa Simba usije ukapotea. Amekuwa kama ni timu ambayo haibadilishi falsafa. Wamemleta Chama pale kama mzee aje atulize amani, kama kijiji vile. Kijiji kinahitaji wazee, sisi vijana busara zinakuwa nyingi zimepungua.
Performance ya mchezaji gani imekusurprise kidogo, iwe nzuri au pengine imeshuka kidogo?
Nickson Kibabage, sikuamini Mohamed Hussein leo alikuwa hapandi. Nickson Kibabage amecheza vizuri. Mimi nilikuwa naamini kwa Nickson Kibabage pengine kutakuwa kuna vuja, lakini amecheza vizuri. Kapombe of course Dabi ni mzoefu, lakini hofu yangu kubwa ilikuwa mimi kwa Nickson Kibabage, lakini amecheza vizuri sana, amenisurprise siku ya leo. Golikipa wetu unaweza ukasema Kamara akipona akatafute timu.
Kwa nini?
Ah, I say Simba katika maeneo pia magolikipa anayesajili ligi anakuwa anachagua magolikipa wazuri sana. Namna ambavyo amecheza vizuri sana. Yaani kuna muda unasema kwamba akipona Kamara akatafute timu alafu baadaye tutakuja tuamwite.
Kama ameonyesha hatari zaidi.
Ameonyesha hatari sana. Wachezaji wa Simba of course wote wamecheza vizuri sana sana sana. Wamecheza vizuri. Yule Leimba mchezaji wa Jerut, kama amemletea yeye Jerut yule mchezaji basi asilete. Sisi inatosha toka huyo mchezaji.
Kwa nini? Na tulizungumza ile siku ulisema kwamba akicheza vizuri mtakuwa wa kwenu, akicheza vibaya.
Kwa namna ambavyo wamecheza leo, hata Jerut ile basi unasema Eliza lile, hata asipoleta si kwa mchezaji anatosha. Kwa namna ambavyo anacheza anatuonyeshea kwamba ni mchezaji mzuri wa namna gani. Ndio maana nikwambia Dajeni aliyofanya usajili sasa hivi, huyu ni shabiki wa Simba kabisa. Tofauti na ule usajili uliopita wakina Mudo Mutale, wachezaji machachari kama wakina Alani Okelo wanakuja wanalukaluka tu kiwanjani.
Alani Okelo anafanyaje?
Mechi ya sita hii hana hata goli. Yeye ana on target na kupaisha juu.
Lakini Depu
kidogo Depu, lakini sio kwa Simba Dajeni. Kwa Simba leo Depu kwanza mimi sidhani kama hata alicheza.
Hujamuona kabisa.
Sio kwa Simba, sio kwa ukuta wa Andy Samboy yule ambaye yule ni smile kila ukimwangalia kwa sura hivi Andy Samboy, lakini kazi yake anayofanya kiwanjani acha tu Dajeni.
Bwana, shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.